Ahmed ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu kwa umri, ni mdogo wangu kwa kazi. Kwa hiyo ni kijana mzuri sana, kijana wakati mimi napata nafasi ya kufanya kazi na Azam Football Club. Mechi yangu ya kwanza kwa nafasi hii nilionayo Azam Football Club ilikuwa dhidi ya Simba. Mechi ambayo tulipoteza kwa mabao 3-2. Goli la tatu tulifungwa kwa mpira ambao umetoka. Ulikuwa umetoka, Kapombe akapiga cross tukafungwa. Nilikuwa distraught, yani nitoka pale uwanjani nimevurugwa. Sikuweza kufanya chochote. Sikuweza hata kuendesha gari. Kwa gari yangu niliacha uwanjani. Ahmed Ally ndo alionibeba kwenye gari yake na kunipeleka mpaka nyumbani kwangu. Umeona? Akanipeleka mpaka nyumbani. Kesho nikafanya utaratibu wa kufuata ile gari kule. Baada angalau kidogo ku heal ule usiku kulala, unajua usiku tena unarudi nyumbani na bibi anakukanda kanda mpole pole pole. Kwa hiyo unapata afadhali na nikapata hiyo. Asubuhi nikaenda kuchukua gari nani pale Taifa. Kwa hiyo ni kijana mmoja mwema sana, ni mdogo wangu mzuri tu, lakini yale mambo ni mambo ya mpira. Wakati mwingine mpira unataka kuchangamsha. Wakati mwingine kuna namna ya kuwakumbusha watu. Yaani watu lazima wakumbushe. Tumeumbwa kusahau sisi. Kwa hiyo wakumbushe kwamba Azam ndio timu yenye basi bora kuliko wote. Hiyo kitu lazima wakumbushe muda mrefu kwa sababu watakuja kusahau. Unapozungumzia Mercedes Benz i6S Plus Irizar, ni basi ambalo linatumiwa na Real Madrid. Lazima wakumbushe watu, jamani, Real Madrid. Kama Real Madrid siku wakicheza na wakishinda, unawakumbusha watu jamani, hao Real Madrid walioshinda leo wakitoka hapo wanapanda Irizar kurudi makwao kama la kwetu. Lazima watu wakumbushe kila siku. Ndio maana tuna wachungaji, tuna mashehe. Kwani unafikiri wasingekuwepo wakakaa tu kwamba Yesu alikuwepo? Si vitabu vipo, Yesu alikuwepo, watu watasoma wataelewa. Lakini lazima watu wakumbushwe kwamba jamani, Yesu alifanya hivi, alifanya hivi. Jamani, Mungu anaagiza hiki, anaagiza hiki. Jamani, Muhammad alisema hivi, alisema hivi. Ili watu wakumbuke. Watu tumuumba kusahau sisi. Kwa hiyo sio kujigamba, ni kukumbusha watu, na mwisho wa siku tunacheka, tunafurahi, watu wasichukulie kama personal, ni mambo ya mpira tu haya.
Leo yuko kibaruani, timu yake inacheza dhidi ya Kagera Sukari na anakwenda hapo akiwa na maumivu kwelikweli. Amepoteza mchezo dhidi ya Mbeya City, lakini pia ametoa sare dhidi ya Mtibwa Sugar. Unamwambia nini hasa mdogo wako wa kiumri na wa kikazi pia kama ulivyoweza kusema?
Kuna vitu viwili hapo, kuna taasisi na kuna mtu binafsi. Kama mtu binafsi namuonea huruma sana mdogo wangu, namtakia mema, sipendi amkute makubwa, namtakia mafanikio kwenye maisha yake, namtakia furaha. Kwa hiyo kila jambo zuri lile kwake na familia yake. Kwenye taasisi nawatakia kila la shari.
Mimi sitaki kuongeza neno hapo, sitaki kuongeza hata nukta.